없다. TVN.
Basi hili ni tukio ambalo tulikwisha kulipitia kule na namna ambavyo mtoto Yuna alipotea.
아이를
아이가 없어졌.
Kuna mama anasema pale kwamba naye alipoteaga kwa hivi hivi miaka 8 iliyopita. Haijulikani kama ni kweli au si kweli, maana kama mwanamke mwenyewe alikuwa anaonekana kama ni mlevi.
예전에 그 여자 봤어요. 수법이 똑같아요.
Hilo ni tukio tulikwisha kuliona.
물을 차리겠습니다.
Lakini pia matukio mengine tulikwisha kuona namna gani Jang Tae au kuathirika kwake kwa akili kulipelekea kuiua familia yake kwa ajili ya msongamano wa mawazo na matatizo mengi ya kifamilia pamoja na kazini.
8년 전에 범인을 우리 진호 좀 찾아주시면 안 돼요? 나가세요. 제발.
Sawa na mambo mengine kama hayo. Lakini ugonjwa ambao alikuwa nao Jang Tae inasadikika pia ndo ugonjwa ambao sasa hivi anao meneja Kang. Sasa anapewa taarifa na bosi wake astopu kufanya kazi kwa sasa. Kinachomsaidia kuna vidonge anavitumia ndio vinamfanya awe salama. Lakini siku akiacha vile vidonge itamletea shida. Sasa kwa usalama wa timu nzima aache kazi. Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu kufikiri sana kuhusu hili swala. Hata alipokuwa katika kona yake aliwaza aache kazi, wakati kazi ndio fimbo ya pekee iliyobaki ya kumpata adui yake ilisababisha kifo cha mke wake Mr. Ripper. Anapowaza zaidi anaumiza kichwa, anabidi endelee kutumia vile vidonge, maana asipovitumia italeta shida. Na tayari Babax anasema kuna baadhi ya mambo aliyafanyia maamuzi kinyume.
자네 정 때문에
Nakumbuka kuna mambo ulishawahi kuyapuuza kwenye kazi.
왜 안 하는 거예요?
Hii inaweza kuleta hatari kubwa kwenye timu.
환영이나 환청이 그 전조 증상입니다.
Sasa kwa sababu hiyo basi acha kazi. Aliwaza sana bwana mkubwa anamuita Kang. Tunakuja NCI, National Criminal Investigation. Baada ya kesi ile kwisha, walikuwa katika mapumziko kawaida, lakini walikuwa wanajaribu kupitia pitia
아무래도 단순 실종 사건은
kama kuna kesi nzito nzito, maana wenyewe wapumziki, kisha kesi wanatafuta kesi ya kufanya. Jaribu kupitia pitia matukio mbalimbali, labda kuna kesi nyingine ambayo imeshasumbua serikali, wanatengeneza sifa kwenye kitengo chao. Walipata habari kupotea kwa watoto. Kuna watoto walipotea, watoto katika kipindi cha miaka 10 kesi 130,000
납치. 한 해 동안
다른 납치.
za kupotea kwa watoto, na ni baadhi tu watoto wengine walirudi wakiwa hai, wengine walikufa, na wengine mama zao wazazi wao waliweza kulipa pesa wakakombolewa na vitu vingine kama hivyo.
실종.
Lakini kuna watoto zaidi ya 10 na kitu mpaka sasa haijulikani walipo toka ndani ya kipindi cha miaka 10. Sasa hili swala Paulo ni zito kwa kitengo kama NCI, lazima waingilie kati swala la kupotea kwa watoto.
서로 연고도 다른 같은 장소에서 같은 방법으로 사라진 거죠.
Potea potea bila sababu, bila eneo, bila ni basi tu.
사건이 발생할 확률 몇 퍼센트나 된다고 생각해요?
동일범이라고 생각해요? 만약
Unataka kusema kwamba hili jambo linafanywa na wahalifu wakubwa? Na ndio
했던 건데 왜 지금에서야 다시 시작한 거죠?
그건 지금부터 알아봐야죠.
lazima tufuatilie kwa kina.
더 있을 수도 있어요.
Nafikiri ile issue ya kule Memusemu Park ilishawafikia, ndio maana wakapata wazo la kufuatilia kwa nini watoto wanapotea. Kuna kijana mmoja alipoteaga miaka kama 9 iliyopita, walikuwa wanamuita Jiwo, wakawa wameenda mpaka nyumbani kwa kina Jiwo.
누구세요?
Waanzie hapa. Nyinyi ni kina nani?
진짜 진호 엄마 때문에.
Mara zote nilikuwa namuuliza mama yake na Jiwo, hii nyumba haiuzi, hataki kuuza. Wakuja wawekezaji wanasema wanataka kuendeleza hapa, pajenge vizuri. Huyu mama hataki kuuza.
뭐 특별한 이유라도.
Akamuuliza kwa nini hataki, anasema kwa sababu mama anasema mtoto wake alipoteaga miaka 8 iliyopita. Siku akirudi nyumbani asije akakuta nyumba imeuzwa akampoteza kabisa, kwa hiyo anasubiri mpaka mtoto wake apatikane. Ni muda mrefu, pengine hata mtoto ameshakufa.
저는 완전 알.
Sasa yule ni jirani alikuwa akizungumza vile, ilibidi waamue kwenda kwa mama yake na Jimo ili kupata maelezo zaidi. Mama ambaye tulimuona hata kule Amusement Park akizungumza habari za mtoto wake kupotea, na alipotea pale pale maeneo wanapaita Amusement Park. Amusement Park.
NCI에서 나왔습니다.
Walijitambulisha kama askari, wakamwambia tuna maswali machache nataka kuuliza.
여쭤볼 게
Basi yule mama bila yana aliwakaribisha ndani. Karibuni.
Alikuta kuna vidonge vingi sana mama anavitumia. Pale kuna picha za mtoto wake, alafu kuna vipande pande vya magazeti vinavyoonyesha watoto waliopotea potea, habari zile zikawa zimerushwa kwenye magazeti. Aliyokaribisha kama ilivyo desturi maji.
집엔 혼자 계시나 봐.
Alimuuliza, unaishi peke yako hapa? Mama ni mlevi, anasema ndio. Kwa pombe inampa kuonekana kama vile ana wengi. Anasema naishi mwenyewe isipokuwa naishi na paka wangu. Mara zote anakuwa yuko nje ya nyumba kwa sasa hivi, lakini mimi naishi mwenyewe. Hakuna mtu mwingine.
예.
Tunataka kusikia chochote kuhusu mwanao Jinwoo. Tuambie chochote kuhusu kupotea kwa mwanao.
8년 전
Anasema ni miaka 8 iliyopita nilimpoteza mwanangu maeneo ya Enusman Park.
우리 아이
Nilitoa DNA zake kwa polisi ili kama watakuta maiti au chochote kile wanipe habari nijue kwa mwanangu amekwisha kufa. Lakini mpaka sasa sina taarifa zozote. Hiyo inaonyesha kwamba mwanangu bado yuko hai. Ile siku Yunaya anapotea katika eneo lile nilikuwa pale. Na mwanangu alipotea maeneo yale yale kwa staili hiyo hiyo. Hii inaonyesha wazi waliomteka Jinwoo ndio waliomteka pia Yunaya.
납치할 수도 있다는 생각에 매번 놀이공원에 가셨던 거예요?
Kwa nataka kusema mtekaji wa kwanza alimteka mwanao na alimteka Yunaya ni wao wanatumia silaha moja. Nasema ndio, inawezekana ni hao hao. Kwa hii ni issue ya muda mrefu iliyogharimu zaidi ya miaka 10 na au pengine zaidi ya hapo ya utekaji wa watoto wadogo. Mama huyo akasema njoni nionyeshe kitu. Naona kwa mzarau mtu hivi hivi, mambo yake ni makubwa. Akaingiza kwenye chumba kimoja, chumba cha mtoto wake. Lakini huko ndani mama amepachika picha za vipande vipande vya magazeti. Kila tukio la kupotea kwa mtoto likirushwa kwenye television, mama anazo picha za watoto wengi ambao walikwisha kupotea, waliokufa, waliopatikana na ambao hawajapatikana, picha zao ziko pale. Anasema hii kazi nilikuwa nikifanya katika kipindi chote. Kuona polisi wameshindwa kunisaidia, basi nikaamua kuwa mpelelezi mwanangu, kupeleleza habari za mtoto wangu mimi mwenyewe. Na nimeshapitia sehemu mbalimbali kumtafuta mwanangu. Ila anasema miaka 3 iliyopita niliwahi kumwona mwanangu Jinwoo. Anasema siku moja alikuwa ameingia kwenye hoteli moja. Amekaa kwenye ile hoteli pale, hana raha, bado na mawazo. Anasema kwa mbali, ingawa ni muda mrefu zaidi ya miaka 3, na maana ilikuwa ni baada basi ya miaka 5 nafikiri toka kupotea kwa mwana. Kwa hiyo ni kati miaka 5 huwezi kumsahau mtu moja kwa moja. Anasema sikuweza kumsahau ingawa ni miaka 5. Jinwoo alikimbia. Ikawa namuona anajaribu kumfuatilia mtoto wangu. Jinwoo alipotea tu, pop, ilipita gari. Kwa hivyo hii ikanidhihirishia mwanangu bado anaishi na sura yake imebadilika. Na sikuweza kumsahau. Akamuuliza, hizi habari kwa nini hukuripoti kituo cha polisi? Mama anasema kwa sababu hakukuwa na mtu angeliweza kuniamini. Na mtu asiyeaminika siku zote ukweli hugeuka uongo na uongo hugeuka ukweli kwa wakati mwingine. Kwa hivyo kukuwa na mtu wa kuniamini, basi nilibakia nayo hivyo hivyo, lakini maumivu nilionayo moyoni sio ya kawaida, na watu zote wamezoea kuniona mimi kama kichaa. Lakini ukweli kabisa niwaeleze, mwanangu nilimuona alikuwa ni Jinwoo, wala sisemi ni kichaa.
씨,
Akabasi misi hao.
저하고 약속한
Naomba niahidi kitu kimoja.
지금부터는
Kuanzia sasa acha kunywa pombe.
최근에 알코올 중독 치료를 받으신 적 있으시죠?
Pombe itakuua.
지금처럼 계속 술을
Kama utaendelea kunywa pombe, inawezekana usipate kumwona tena Jinwoo.
절대 진우가
Hata Jinwoo akija, ukija ukimpata utajikuta atakuta katika hali mbaya.
없어요.
Sisi tutakusaidia kumpata.